Unajua mchakato wa tuzo ni mchakato mrefu kama nilivyosema, na mchakato wa tuzo hizi hauwezi kuwa perfect 100%. Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna makosa in any way yanaweza yakapenya, lakini swala la Dully nadhani lile tulilitolea ufafanuzi Baraza la Sanaa la Taifa vizuri tu kwamba kwa sababu ilikuwa ni kwamba tuzo hizi unaomba mwenyewe. Ehe, na yeye pia na kampuni, yeye aliombewa na kampuni na kampuni nayo ili apologize kwamba bwana tulimuombea, lakini kampuni ilisema kwamba alikubali tukamuombea. Unaona? Sasa yeye akafikiri kwamba ameshakuwa wa zamani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari za asubuhi waandishi wa habari. Karibuni Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Leo ni siku muhimu sana. Kabla ya kuendelea awamu yoyote kwamba tunahitaji kuongea na Watanzania wote kupitia vyombo vya habari, sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa kuwahabarisha kuhusu swala zima la tuzo za muziki mwaka 2022 ambapo kwa mwaka huu kilele chake kitakuwa tarehe 29 ya mwezi huu wa 4 2023 katika ukumbi wa The Superdome pale Masaki. Kwa hiyo moja, kwanza tuanze tumshukuru Mungu anaendelea kututunza. Tunamshukuru sana Balozi Dr. Pindi Chana, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, na katibu mkuu wake Saidi Yakubu kwamba wanaendelea kuiongoza wizara hii vyema kabisa na tunaupiga mwingi. Kwa hiyo kabla sijasema kwa undani kabisa, unaona hapa mbele nimekaa na watu wawili, nao nitawapa nafasi wajitambulishe, lakini na mtu kutoka Chapride. Chapride hii ni huduma ya usafiri kama Uber vile, lakini hawa wanaitwa Chapride. Watanzania wanafanya hii kazi, wako hapa nao mtawasikia. Lakini pia upande wangu wa kushoto nipo na mtaalamu ndugu yetu kutoka kwenye club ya Element. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kupitia ninyi, lakini kuongea na Watanzania, kama mnavyofahamu mchakato wa tuzo huwa ni mchakato mrefu. Kuwatafuta washindi katika tuzo za muziki huwa mchakato wa muda mrefu. Ukiangalia tulianza kwenye kuandaa muongozo. Mwongozo tuliuandaa huu ambao ulikuwa na kamati ya watu 9 manguli waliandaa mwongozo huu ambao unachakata kwa kina vipengele vikoje, vitakuwa vingapi, sifa za kila kipengele, anayetakiwa kuwania ni nani. Kwa tulimaliza ule mchakato wa kuandaa mwongozo tukaupata, na baada ya hapo tukaingia rasmi kwenye kitu tunaita uzinduzi wa tuzo. Uzinduzi huu tuliufanya tarehe 14 pale Warehouse, mwezi wa pili ilikuwa pale Warehouse Masaki. Tulitangaza rasmi vile vipengele na kutangaza rasmi kwamba sasa mchakato wa wasanii wetu kuanza kujisajili kwa ajili ya kuomba kuwania tuzo hizi tuliufanya ile tarehe 14 mwezi wa pili. Na baada ya hapo kama mfumo wetu wa TMA ulivyo kwamba ili uweze kuingia kwenye nominee ni lazima wewe mwenyewe kama msanii uombe kushiriki. Kwa hiyo tulisema kwamba ilikuwa ni zaidi ya mwaka jana. Mwaka jana wasanii kazi ziliwasilishwa 1700, mwaka amini 1300, mwaka huu zilikwenda zaidi ya 1800. Kwa kazi zilikuwa nyingi. Na baada ya hapo hatua ilifuata ilikuwa ni screening. Screening ilikuwa inaangalia mambo ya technical issues kwamba mtu hajaandika jina au wimbo huu ni wa mwaka juzi, huu wimbo ni wa nini, uondoa hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo screening committee. Ilivyomaliza tukaingia kwenye academy. Academy nayo ikakaa, ambayo sasa ikaja ikatoa nominees. Kwa hiyo nominees wafanya watu walianza kupiga kura. Maendeleo ya kupiga kura, siku moja tulifanya press hapa, watu wamepiga kura, maendeleo ni mazuri mno, mwamko ni mkubwa, watu wanapiga kura. Lakini kipekee ni wapongeze wale wanaowania tuzo, wanasema mwanamuziki bora chipukizi wa kike na wa kiume. Kwa kweli vijana pale ndio wanaongoza mpaka sasa hivi, kura zao ziko juu sana.
Yani sasa hivi tunapozungumza data zao zinaonyesha wako zaidi ya 4,000 wamepiga kura, lakini wanaofuatia ni Bongo Flava. Bongo Flava upande wa kiume, na kwenye mchuano ni mkali, kula ni nyingi zinapigwa. Kwa hiyo yote hii inaonyesha ni namna gani mwamko ulivyo. Lakini pia tunapozungumza sasa hivi wanachakata. Kumbuka kwamba ili apatikanike mshindi katika tuzo hizi kula 40, asilimia 40 inatoka kwenye kula za wananchi na asilimia 60 inatoka kwenye kura za majaji. Kwa majaji nao wako kambini, nao wanafanya mijadala mikali, lakini nao pia watatuletea kwamba sasa washindi tukikusanya, tukiunganisha kwa kula za wananchi, kula za majaji, basi siku ya tarehe 29 ndipo wote hawa watakaokuwa wameshinda tuzo zao ndipo tutakapowatangaza. Kwa hiyo mchakato na maandalizi mazima yanakwenda vizuri. Sasa niingie kwa undani sasa, baada ya kuelezea mchakato vipi unazoendelea. Sasa siku ya tukio sasa. Siku ya tukio lenyewe kama nilivyosema ni tarehe 29 ya mwezi wa 4 2023 na itakuwa ni siku ya Jumamosi. Ratiba yetu inaonyesha kwa ujumla kwamba tukio linaanza na red carpet ambayo inaanza saa 11. Kwa hiyo red carpet inaanza saa 11. Kutakuwa na wasanii mbalimbali, watu mbalimbali maarufu unaowajua hapa mjini katika tasnia yetu ya sanaa watakuwepo. Kwa hiyo red carpet inakwenda mpaka saa 1 na saa 1 kamili ratiba yetu inaanza. Ndio mgeni wetu rasmi atakuwa ameshaingia, ambaye mgeni wetu rasmi ni Balozi Daktari Pindi Hazara Chana, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndio atakuwa kwa mgeni rasmi siku hiyo ya tarehe 29 ya mwezi wa 4 2023. Kwa hiyo sasa akishaingia mgeni rasmi mle ndani kuna vitu vizuri vitakuwa vinaendelea. Kutakuwa na burudani, burudani, tuzo, burudani, tuzo. Vipengele ambavyo vitatolewa siku hiyo tuzo ni vipengele 52. Maana yake watu 52 wataondoka na tuzo siku hiyo. Na tuzo zetu za mwaka huu ni tuzo mpya kabisa ambazo zimetengenezwa kwa thamani kubwa, na msanii akiipata ile tuzo atajivunia kama kweli hii tuzo nimeheshimishwa. Kwa hilo ni jambo ambalo wote tunasubiri kwa hamu sana. Kwa hiyo baada ya tuzo kwamba zimeshaisha, na tunataka mwaka huu tunakwenda kuanzia saa 11 ile tunakwenda mpaka saa 5:30. Tunamaliza mapema kwa sababu baada ya saa 5:30 shughuli imeisha. Wale washindi wote sasa watakao kuwa wamepata tuzo, tutakuwa na kitu kinaitwa after party. Na after party hii sasa itafanyika pale Element Club. Lengo ni kusherehekea na watu wanamuziki wetu watakao kuwa wamepata tuzo. Kwa hiyo usiku tunashirikiana Baraza la Sanaa la Taifa na Element kwamba tuna hosti, tunakuwa pale. Na mle ndani wote ambao wameshinda wataingia pale, lakini pia sio wao tu, wataruhusiwa kuingia pia na watu wengine. Kwa hiyo mwenzetu wa Element atatupa zaidi katika hilo. Lakini mchakato mzima na tukio zima tunategemea kuwa na audience, yani watazamaji wanaotegemewa kuwepo siku hiyo kwenye uzinduzi wa tuzo wako 1,500. Kwa hiyo ni tukio kubwa, lakini usiku huo tunasema utakuwa pia ni usiku wa kupendeza. Watu wavae casual smart. Casual smart. Maana muonekano wako. Kwa swala la maadili tunalisimamia na tutalitoa, na kama Baraza la Sanaa Taifa na hata kikanuni tunaendelea kusisitiza kwamba wasanii wetu wazingatie sana swala la maadili. Unajua mchakato wa tuzo ni mchakato mrefu kama nilivyosema. Na mchakato wa tuzo hizi hauwezi kuwa perfect 100%. Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna makosa in any way yanaweza yakapenya. Lakini swala la Dully nadhani lile tulilitolea ufafanuzi Baraza la Sanaa la Taifa vizuri tu kwamba kwa sababu ilikuwa ni kwamba tuzo hizi unaomba mwenyewe. Ehe, na yeye pia na kampuni, yeye aliombewa na kampuni. Na kampuni nayo ili apologize kwamba bwana tulimuombea, lakini kampuni ilisema kwamba alikubali tukamuombea. Unaona? Sasa yeye akafikiri kwamba ameshakuwa wa zamani. Kwa hiyo mimi nilifikiri alitakiwa awe so proud kwamba bado kumbe yuko kwenye game. Na ukiona wewe umeshakuwa wa zamani lakini bado uko kwenye game na unapita na unakwenda, lakini si ametoa kazi? Ndio ametoa kazi na kazi yake, na ndio maana tunasema tuzo za muziki TMA ni tuzo za umahiri na sio umaarufu tu. Unaweza ukatoa nyimbo yako moja ukatoboa. Who knows? Umenielewa?
Kwa hiyo kwa vitu kama vile viko vile. Kwa hiyo swala la Dully nadhani tulilitolea ufafanuzi vizuri na yupo haujamwona kuendelea kwamba yeye asema tu lakini bwana umejipendekeza, kula zimepigwa na watu wamempigia kula na waendelea kumpigia kula. Kwa hiyo siku hiyo tutaona matokeo ni yapi. Lakini kama kuna nyimbo nyingine iliporomoka kwamba ilikuwa ni ya 21, mchakato bado unaendelea, na ndio maana sasa hivi majaji pia wapo wanaendelea na mchakato. Kwa kama kuna vikosa vilitokea, hayo makosa yote yanarekebishika. Uzuri kwamba Baraza la Sanaa Taifa tunasikiliza na tunatenda, lakini lengo kubwa hapa ni kujenga tuzo zetu sisi kama Watanzania. Swali zuri. Mwaka huu tuna tuzo za aina tatu. Tuzo ya kwanza tunasema hii ni tuzo maalum. Hii inatolewa kwa viongozi wetu wa kisiasa na ambao sio wa kisiasa, ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kuchangia maendeleo ya muziki nchini Tanzania. Kwa hiyo tuzo maalum itakuwa ni tuzo moja tu ambayo itatolewa siku hiyo, na yenyewe pia inapita kwenye mchakato, utafiti, amefanya nini, alifanya nini, ametendea nini, ametendea nini. Kwa hiyo hiyo nayo tutaitoa kama tuzo maalum. Kwa hiyo la pili, tuna tuzo tunasema hizi tuzo za heshima. Tuzo za heshima hizi huwa zinatolewa either kwa msanii au kwa taasisi ambayo sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa kwa tafiti yetu tunaona kwamba hawa wameleta mchango mkubwa sana katika jamii. Lakini mwaka huu hizo tuzo za heshima zitatolewa kwenye taasisi zetu. Sasa taasisi zinazojishughulisha, kuna NGOs, taasisi ambazo zimekuwa na mchango mkubwa katika kuendelea kuleta mageuzi na mapinduzi chanya katika sekta yetu ya muziki nchini Tanzania. Lakini pia ndo tuzo za tatu sasa ndo hizi tuzo ambazo wasanii wetu wanawania, ambao nimetoka kuelezea mchakato mzima ulivyokuwa. Lakini kipekee kabisa tena katika tuzo hii sasa tutakuwa na utoaji wa vyeti maalum. Sasa hivi vyeti maalum pia vitakwenda kwa wasanii ambao wamekuwa wakongwe kwenye tasnia, wameleta mchango mkubwa katika kila musical genre. Tunaangalia kwenye taarab, tutaangalia kwenye muziki wa dance, tutaangalia kwenye muziki wa injili, tutaangalia kwenye muziki wa kizazi kipya, tutaangalia kwenye hip hop. Lakini kote huko tunasema tuna watu ambao katika tuzo hizi pia ni muhimu watajwe na kupewa vyeti maalum kwamba hawa pia wamekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo pia itakuwa mbili ametuzwa mwaka jana 2022 ambazo zinatolewa tarehe 29 ya mwezi wa 4 2029 pale 2023 Superdome Masaki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.